Mkurugenzi wa Mashtaka Zanzibar Mgeni Jailani Jecha amewataka watendaji wa ofisi hiyo kisiwani Pemba kufanya kazi na kusimamia majukumu yao kwa kutenda haki pamoja na kufuata sheria, ikiwa ni pamoja na kutokujihusisha katika vitendo vya rushwa. Ametoa ombi hilo alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa ofisi hiyo Madungu Chake Chake katika hafla maalum ya kuzungumza na kujitambulisha, ikiwa ni siku chache mara baada ya kuapishwa kuongoza nafasi hiyo. Amesema ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ndio itakayobeba dhamana ya nchi katika kuchunga na kusimamia na kutoa haki bila upendeleo. Hivyo ni vyema kuendeleza sifa hiyo kwa kutokujihusisha na vitendo visivyofuata maadili ambavyo vitapelekea kuondoa uaminifu huo kwa wananchi.
Rushwa sio tu adui ya haki, lakini rushwa ndio chanzo cha matatizo yote katika utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Sitofurahia kusikia wakili wa serikali au mfanyakazi wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka amekwenda pahala, amevuta pesa, ameahidiwa kitu kwa sababu tu ya kwamba afanye favor kwa mtu mwingine. Kazi yetu kubwa kama ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ni kuchunga haki za watu.
Akizungumza katika hafla hiyo, naibu mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar Mwanamkaa Abdulrahman Mohamed amewataka watendaji na wafanyakazi wa ofisi hiyo kuendelea kutoa mashirikiano kwa viongozi hao ili kuongeza ufanisi katika kusimamia na kuongoza vyema majukumu waliopewa na serikali.
Tuone kwamba tunachokifanya leo, kesho na kesho kutwa kisije kika. Kwa hiyo niseme kwamba tumpokee mkurugenzi wetu na niombe kwamba mumpe mashirikiano yale ambayo mmenipa.
Awali akitoa neno la shukurani kwa niaba ya wafanyakazi wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Pemba, mwanasheria dhamana kisiwani humo Ali Haidari Mohamed pamoja na wakili wa serikali kutoka ofisi hiyo wamesema wataendelea kusimamia majukumu ya uendeshaji, kutoa ushauri, kupokea malalamiko kwa vyombo husika sambamba na kuendeleza mashirikiano kwa kufanya kazi kwa bidii.
Tukifanya na tumekuwa na policy karibu huu mwezi wa 8 wa 9 unakwenda kwamba jalada likae siku 2 tu, yani hiyo ndiyo maximum kwa yale ambayo unless liwe lina complication kidogo tunakaa pamoja, lakini tumekuwa na hiyo sera angalau jalada lisizidi siku 2 tuwe tumelitoa ili kuharakisha mwenendo mzima wa haki jinai, kwa maana ya kurudisha kwenye mamlaka za upelelezi kwa lengo la kufikishwa mahakamani ili utaratibu uendelee.
Ikiwa ni hivyo, tunachotaka kukwambia kwamba tunakuhakikishia hatutakuangusha, hatutakuangusha na tutafanya mambo ambayo Mheshimiwa Rais kukuchagua kwako mwenyewe aone kwamba ilikuwa sahihi na hakukosea kukuchagua kama ni mkurugenzi.
Ziara hiyo ya mkurugenzi kisiwani Pemba imekuja ikiwa ni siku chache baada ya Rais wa Zanzibar kumteua ndugu Mgeni Jailani Jecha kuwa mkurugenzi mkuu ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar, sambamba na kumwapisha mnamo tarehe 5 mwezi huu. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.
Audio Jungle. Audio Jungle.